One, two, three, and.
Ehe, acha pressure. Hakuna kitu naweza sema.
Kidodo, hata siku moja mimi siwezi kukuamini. Kwa nini unaniambia juu kwa wewe ndo media hapa kijijini?
Umeanza matusi eh?
Si eti ni matusi.
Ama unataka niambie Badi kila kitu?
Tulia naye Kidodo. Kwani hujui matani naye?
Anyways, usijali. Siwezi mwambia, lakini nataka unifanyie favor.
Kama ni pesa, sema unataka pesa ngapi?
Pesa sio solution ya kila kitu. Mimi nataka unifanyie favor.
Favor gani?
Uachane na Sophie kabisa.
I'm not dating her. Sophie ni rafiki yangu.
Najua Sophie ni rafiki yako, ndio maana kila siku uko kwake, si ndio? Anyways, usijali. Mimi nataka upatanishe Badi na Sophie. Basi.
Tunda, tatizo lako sio rahisi, lakini si unajua mtu hujikuna jipatapo. By the way, kuna njia moja yenye inaweza kusaidia, ila itategemea kama utataka msaada huu.
Unamaanisha nini kusema nikitaka? Unajua niko hapa kwa sababu gani?
Uko hapa kwa sababu uko na shida, Tunda, na hiyo ndiyo tatizo lako. Kwa nini usije wakati mwingine ukiwa uko sawa toka?
Steve, unajua ndio siko kwa Mungu. Na kama huwezi nisaidia, niambie niende.
Tunda. Uko sawa?
Samahani, akili yangu ilikuwa mbali. Umekuja saa ngapi?
Najua mambo hayajakuwa vizuri tangu uje. Tofauti kabisa na venye tulikuwa tunaishi kule mjini. Lakini naona leo tuongee, tuwekane wazi tu, turekebishane, manake hatutaendelea kuishi hivi tukiwa tunaishi pamoja.
Mi shida yangu ni kuwa niishi na wewe nyumba moja, room moja, lakini ikifika wakati wa kulala ni mama.
Pokea umsikize.
Hello. Shikamoo. Samba nakwenda. Ndakuja. Ah, sawa. Ah. Nite nyumbani.
Si ni habari nzuri? Unaenda sanga?
Ni habari nzuri kwa sababu uwepo wangu unakukera.
Hapana Tunda, sio hivyo.
Badi, nimechoka. Nimechoka kudharauliwa. Nimechoka kuonyeshwa unyonge. Nimechoka kuishi kama mfungwa. Mimi sababu ya kuja hapa. Anyway, labda nilifanya makosa kuja hapa.
Hapana Tunda.
Kwa heri baba.
Tunda, Tunda. Na kiumbe chetu.
Kiumbe gani?
Samahani, sikuwa nimekuelewa.
Kidodo, mimi na hicho kitu ambacho nataka mimi nikifanye kitakuwa kigumu sana kwangu.
Kwa nini?
Wale ni watu wawili wapenda nao, isitoshe ni watu wazima, wakiwa na matatizo si watasolve wenyewe.
Lakini kumbuka Matano, wewe ndio umesababisha yote haya. Haya yote yasingetokea isingekuwa wewe. Kumbuka hatukuwa hivi. Mahusiano yangu kati yako na mimi hatukuwa hivi. Na vyote vimebadilika sababu ya chenye ulifanya. Kwa hivyo mimi sijui kama utafanya nini, lakini unafaa kupatanisha Badi na Sophie.
Na Tunda
Atajipanga.
Haujakosea Tunda. Ni kweli nilikuwa nimechoka na wewe, kwa sababu nilihisi tangu uje ulikatisha furaha yote niliyokuwa nayo mimi na Sophie. Hata kila siku nilikuwa najiuliza ni lini pia utachoka na mimi ili uondoke, lakini wewe haukuchoka na mimi. Na naomba usichoke na mimi saa hizi Tunda. Naomba univumilie tu, kila kitu kitarudi sawa.
Badi, unajua nimekuvumilia kwa muda gani? Hivi wewe ni mwanaume gani usiyekuwa na shukrani?
Najua sijakuwa mwanaume bora kwako Tunda, na naomba unisamehe kwa hilo. Lakini kwa sasa nimefunikwa na wimbi la mapenzi yako na siwezi nikajinasua. Mimi naona kama umeitwa ni habari nzuri, kwa sababu nahisi huu ndo wakati mwafaka wa mimi kuandamana na wewe hadi kwa mamako ili nimueleze kuwa.
Hapana Badi, siwezi enda na wewe sasa nyumbani.
Sasa kwa nini? Mimi naona
Badi, nimekuelewa, ila nahitaji muda ili niweze kuelewa zaidi kabla nikupeleke nyumbani.
Okay, ni sawa basi. Kama hivyo ndo umeamua, mimi nani nikatae?